Asante Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako jioni hii ni kwa sababu umetuwezesha kufika mahali hapa, mfalme wa amani, ili tuweze kufanya ujumbe huu ama kufikisha ujumbe huu kwa viumbe wako jinsi ulivyotuamuru kwa Biblia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, na yeyote atakayeamini ataokoka na kubatizwa. Nasi tumefika mahala hapa jioni ya leo kufikisha ujumbe wako jinsi ulivyotuagiza. Ee Mungu, tupe hekima yako, uondoe mawazo yetu kwenye vichwa vyetu, tia neno lako katika vinywa vyetu, ili kwamba chochote tunapoenda kufundisha mahali hapa kiweze kupata mahali pa kutua katika nyoyo za hawa watu walioko mahali hapa, na waweze kujua ujumbe wako na kukushikia wewe kuwa Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yao. Kwa hayo machache ninaomba hata na kuamini. Amen. Asante.
Naam, alikuwa naye ni mwinjilisti huyo, ndiye amefanya maombi upande wa Kristo. Kwa hivyo, kwa kuwa leo ndio siku ya kwanza na walioandaa kongamano hili ni Waislamu, kwa hivyo kawaida ndio wanafungua uwanja, na mada ya siku ya leo itakuwa ni mada ya tauhidi, mada ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Dakika ambazo kwamba nitakazozitoa za kwanza ni dakika 15. Kwa Waislamu watafungua kwa dakika 15, kisha watapata na Wakristo dakika 15. Kisha tutaangalia ribadi itakuwa dakika ngapi ngapi, alafu itaingia kipindi cha maswali. Kwa hivyo moja kwa moja namkaribisha Sheikh Muhammad Asharif aje atufungulie mada yetu kwa dakika 15 ya tauhidi, yaani kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Mada ya leo ni Mungu mmoja, na msemaji wetu atakuwa yuko pale, kijana wake ambaye kwamba ni mtaalamu katika fani hiyo. Kwa hivyo namkaribisha Sheikh wangu Muhammad aje atuanzie kwa dakika zake 15. Kwa hivyo kila mtu aweke time. Upande wa Kristo muwe na time wenu, na upande wa Waislamu watakuwa na time wao, kwa sababu tunakwenda kwa uadilifu inshallah.
Na niliona maskani pia na ninaona mpaka nikamwambia tutakuwa live.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah biismihi Allahu asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafhimi wa ta'dhimi fasara al-ilahu thumma حذفت الهمزة بعدم احتياجها فصار الله، ثم أدغمت اللام في اللام فصار الله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الجن والإنس سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي آخر الزمان. أما بعد، قال الله تعالى في تنزيله: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، ndugu zangu mliohudhuria mada ya tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, oneness of God, ndiyo mada msingi mama inayozalisha mada nyingine zote, na ndiyo maana kwa Muislamu yeyote lazima akubaliane na swala hili ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Sasa swali linakuja, huyo Mwenyezi Mungu ambaye tunasema sisi Waislamu ndiye Mungu wa kweli ni nani? Anaitwa nani? Na sifa zake zikoje? Kwanza kabisa nisomee katika sura ya 17 aya 110, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Quran 17 aya 110 inasemaje?
Safi kabisa. 17:110 Qurani. Inasema
Inasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim.
17:110 Qurani.
Tunaanza hapo, tunaangalia huyu Mwenyezi Mungu ambaye sisi Waislamu tunasema ndiye Mungu wa kweli, anaitwa nani na sifa zake zikoje? Kwanza tunaanza hapo, soma msomaji wetu.
Inasema 17:110 Qurani inasema,
Ehe,
sema,
sema.
Imenipotea kidogo.
Fungua vizuri usome tena.
17:110 Qurani inasema, hakika yeye anajua.
Ehe, inasema sema.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
au kwa jina la Rahman.
au kwa jina la Rahman. Tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu wetu sisi Waislamu ni Allah, ndiye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tunayemwabudu. Japo kuna baadhi ya watu wanasema Mwenyezi Mungu wa Waislamu anaitwa Ala. Narudia tena, leo nataka niwafundishe watu wa Changamwe, watu wa sisi kwa sisi, hakuna Mungu wa Waislamu anaitwa Ala, hakuna Ala. Ala ni chombo cha kuwekea kisu, kuwekea silaha, ndio utakiitwa Ala. Mungu wetu anaitwa Allah, sio Ala. Mwenye sifa nzuri na ndiye muweza, asiyeweza na chenye kuwezeshwa, anayejua aliyekuwemo na aliyekuwepo, kama ingelikuwepo, kama singelikuwepo, vipi ingelikuwa msimamo wake? Je, sifa zake ni zipi? Huyu Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu na ndiye Mungu ambaye wanatakiwa hata Wakristo pia waabudu, sifa zake ni zipi? Naomba nisomee Suratul Baqara sura ya pili aya nambari 255, verse of Quran. Mwenyezi Mungu anasemaje?
2:255 Qurani inasema,
Yaani hiyo aya kwa Kiarabu Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Soma hiyo sasa Kiswahili tamu kabisa, yaani ukisoma ni tamu kabisa.
Qurani ni tamu kwa Kiarabu. Inasema
Soma hiyo.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu, sikiliza, aya inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Endelea.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Tena yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye uhai wa maisha, yaani yeye ndiye anabeba uhai wa kila mtu. Endelea.
simamia kila jambo.
Tena Mwenyezi Mungu anasimamia kila jambo. Maliza.
Kusinzia kusinzia hakumshiki
Kusinzia, kusinzia, kusinzia hakumshiki. Maliza.
wala kulala,
Wala kulala. Endelea.
ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo kwenye ardhi.
Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na kwenye ardhi, vyake vyote hivyo. Endelea.
Na ni nani huyo awezaye kuombea mbele yake?
Inatosha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sifa zake hasinzii wala halali. Huwezi kulala mpaka kwanza usinzie. Mwanadamu kwanza anasinzia, kisha baadaye ndio analala. Sasa leo tuko na mjadala hapa kati ya Waislamu na Wakristo, na tuko na viongozi wa Kikristo hapa tayari wameshafika. Leo watasema ya kwamba wako na Mungu na wao. Je, huyo Mungu wao ndio huyu huyu Mungu wetu? Kwa imani yetu sisi Waislamu tunakubali kwa kuwa maumbile ya Mkristo na maumbile ya Muislamu ni mamoja, kichwa ni hicho hicho, macho ni hayo hayo, miguu ni hayo hayo. Kuna uwezekano mkubwa kabisa 100% ikawa Mungu wangu mimi na Mungu wa Mkristo ni huyo mmoja. Lakini tatizo, kwa sababu ya suala la imani, kwa sababu ya suala la imani, Mkristo atajenga hoja Mungu wake ni mwingine mwenye sifa nyinginezo. Sasa niliwahi kusikia mtu mmoja akisema ya kwamba mimi Mungu wangu ni Yesu, na hata niliwahi kupita mwisho wa matatu Magongo nikasikia bwana mmoja ameweka kanda ya CD inaimba nyimbo pale, anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, anastahili haleluya, anastahili Bwana wa mabwana. Wakamfanya Yesu kuwa ni Mungu, lakini Qur'ani inasema Mungu wa kweli hasinzii wala halali. Yeye huyu Yesu kwa imani ya Wakristo, kama watasema ni Mungu wa kweli, yeye hizi sifa anazo za kusinzia na kulala? Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 8:23.
Kitabu ni cha Mathayo
Mathayo 8:23.
8:23. Nafika mwalimu wangu, niko karibu.
Inasemaje 8:23 Mathayo?
Mathayo 8:23 inasema,
Ndiyo tupate kuangalia hizi sifa kama Mungu wa kweli. Qur'ani imesema kwamba hasinzii wala halali. Yeye Bwana Yesu kwa imani hiyo ya kwamba yeye ni Mungu wa kweli na anafaa kuabudiwa, atakuwa na sifa hizi anazo ama hana? Soma hiyo.
akapanda katika mashua,
Biblia inasema Yesu akapanda katika mashua,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfuata,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
kukawa na msukosuko mkuu baharini.
hata mashua ikafunikwa na mawimbi.
Endelea.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Na Yesu alikuwa amelala usingizi kwenye mashua. Sikilizeni vizuri wa Kristo, Yesu alikuwa amelala. Nyinyi mnamtangaza kuwa yeye ni Mungu, mpaka mnaimba kwamba Yesu anafaa kuabudiwa na ni Mungu mkubwa na ni Mungu wa kweli, lakini Biblia inasema huyo Yesu alikuwa amelala kwenye mashua. Tena sikiliza, baada ya kulala ikawaje? Endelea hiyo aya.
Wanafunzi wake wakamwendea,
Wanafunzi wakamwendea Bwana Yesu wakati amelala, tena wakaanza kumwamsha.
wakamwamsha
Angalia, yaani Yesu analala mpaka mwisho anaamshwa, yaani anashtuliwa, anaambiwa nini?
wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Wakisemaje? Bwana, tuokoe, tunaangamia. Anaamshwa awaokoe kwa sababu anaangamia. Na maana Yesu baadaye anainuka, anamwomba Mungu yeye, kisha Mungu anaonyesha miujiza kwa mkono wa Bwana Yesu kwamba haya sasa, bahari tulia, bahari inatulia. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo jamani, leo Wakristo wa sisi kwa sisi, leo Wakristo wachangamwe, leo tunawaalikeni kwa kinywa kipana. Qur'ani leo tunaisoma hadharani mpate kumfahamu ya kwamba huyu Allah ambaye Waislamu wanapomwabudu, Waislamu wanapokuwa wanaita watu waende wakasali msikitini, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Na ni Mungu mwenye sifa za namna gani? Leo nataka mjue namna hiyo. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri na ana majina mengi yenye sifa nzuri nzuri, na majina yake ni 99. Majina haya 99 ukiandika kwa Kiarabu, ukiandika moja unaandika moja kama vile vile unavyoandika Kizungu, lakini ukiandika 8 unaandika kama mfano wa V, lakini inaangalia chini. V inaangalia juu, lakini ukiandika kuangalia chini, namba 8 kwa namba za Kiarabu huwa inaangalia chini kama V. Leo ukimwangalia mwanadamu yeyote upande wa kulia ana mkato mkato kwenye mwili wake, kwenye mkono wake wa kulia. Ukiangalia vizuri mkono wa kulia utaona kana kwamba umekatwa namba 1 na umekatwa namba 8. Namba ya pili ni namba 8, umeona ime kama V imeangalia chini kila mwanadamu. Ukiangalia upande wa kushoto utaona vile vile kuna mkato mkato. Mkato mkato huo utaona namba ya kwanza ni kama namba 8 imekatwa, namba ya pili ni kama nambari 1. Kwa hivyo ukiangalia upande wa kulia utaona ni 18, ukiangalia upande wa kushoto utaona ni 81. Hebu chukua 81 uongeze 18, zinakuwa ni ngapi? Utapata ni 99 majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ukiandika fi lugha al-Arabia, ukiandika kwa lugha ya Kiarabu Allah, utaandika alif na utaandika na lam na lam na utaandika na he. Ukiangalia mkono wako ukiweza kukunja vidole utaona ni alif, kidole cha kwanza ni alif, alafu na lam na lam na he. Ndivyo mkono unavyokuwa kama jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi tulivyoumbwa sisi. Na ndio maana ukisoma Qur'ani 30 30 Qur'an inasema Mwenyezi Mungu alituumba sisi katika maumbile ya Kiislamu. Kwa hivyo leo tunatembea na majina ya Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiarabu. Allah, narudia tena, Mungu wetu sisi Waislamu haitwi Allah, anaitwa Allah. Ndiyo Mwenyezi Mungu wa kweli anayefaa kuabudiwa, sio Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa ni nani? Sikilizeni Biblia 17:3 Yohana. Bwana Yesu alikuwa nani? Alikuwa Mungu. 17:3 Yohana.
Inasema 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Safi.
Sifa yake. Na imani hii ukikubaliana nayo, na ndiyo imani ya Waislamu ya kwamba Yesu yeye si Mungu, ni mtume wa Mungu. Na hivi ndivyo tunaamini. Waislamu wote duniani wanamwamini Yesu, lakini hawamwamini kama ni Mungu, bali wanamwamini kama ni mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. Naomba unisomee Qur'ani Suratul Ikhlas, sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Inasemaje?
Kitabu chenye baraka ndani yake.
Naam,
Sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya mwisho inasema,
na 12 aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Ndiyo, unasemaje?
sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema, ndiyo, sema qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ndiyo, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
kwa kumwabudu
Huyo Mungu ndiye tunayemwabudu, huyo Mungu ndiye tunayemwomba, na huyo Mungu ndiye tunayemtegemea.
na kumwomba na kumtegemea.
Kwa hivyo sisi wanadamu wote tunafaa kumtegemea Mungu, tunafaa kumwomba Mungu peke yake. Leo Wakristo wanasema Yesu ni Mungu. Yesu mwenyewe ulipokuwa hapa duniani ulikuwa unafundisha watu wakutegemee wewe ama muombe Mungu. 18:1 Luka. Dakika mbili eh? Mwenyekiti anaambia dakika mbili nimalize.
Kitabu cha Luka
18:1 kitabu cha Luka.
18:1, kitabu ni cha Luka
18:1 kitabu cha Luka. Inasemaje? Iko karibu eh? Kwa sababu kuna upepo upepo kidogo, ndio maana inaona inakatiza, lakini nisomee 18:1 na naomba dakika mbili, nadhani itakuwa ni kama andiko langu la mwisho tuweze kufunga kazi. Mimi nimemsimamisha Allah Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ndiye muumba na ndiye aliyemuumba mpaka Bwana Yesu ambaye Yesu
18:1 Luka inasema, akawaambia mfano ya kuambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
inasemaje? Yesu mwenyewe anasema alipokuwa duniani, anasema imewapasa kumuomba nani? Sio kuniomba mimi, anasema imepasa kumuomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
Wala wasikate tamaa. Inatosha. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anatangaza watu wamuombe Mungu, kama vile Qur'an ikasema kwamba Mungu ndiye anayefaa kuabudiwa, kutegemewa na kuombwa peke yake. Huwa ahadun samadun lam yalid wala yulad. Na ndio maana mimi nawapenda sana Wakamba. Wakamba wana msemo wao, wanasema Ngai ni mwe, na wanasema tena Ngai ni wa kiama, yaani Mungu ni mmoja na Mungu ni wa miujiza. Huwa wanapenda sana Wakamba, hawafichaji kwamba Mungu ni mmoja. Lakini leo tutaambiwa na baadhi ya Wakristo wakasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tena cha ajabu wanasema Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hao wote ni mmoja. Yaani Baba na Mwana na Roho wote ni mmoja. Yaani 1 + 1 + 1 is equal 1. Hii sababu imetoka wapi? Lakini kwa leo kuna walimu upande wa Kristo wako hapa wanaomba na wao watufundishe dakika zao 15. Huyo Mungu wa kweli mnayemwabudu ni yupi na anaitwa nani? Mungu wa kweli ni yupi? Nadhani itakuwa muda wangu umeisha inshallah. Na mrejeshea kipaza sauti mwenyekiti inshallah nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ilikuwa ni Sheikh Muhammad amechukua takriban dakika 16, ameongeza moja ya ziada, na kwa kuwa ni uadilifu na huku pia tutaongeza moja ya ziada, lakini usifanye 17 pia kasema na mimi naruka moja la. Mada aliyozungumzia ni kuhusiana na tauhid, kwamba Mungu ni mmoja, na akaeleza ni Mungu yupi, si mmoja tu, na ni yupi huyo Mungu. Na akafafanua kwa nini ameeleza kwamba Mungu ni mmoja, na akaeleza kwa nini ni huyo mmoja ni Mungu yupi, na akasema sio Yesu kama vile ndugu zetu wa Kristo wanavyodai kwamba ni Yesu. Sio Wakristo wote, wapo baadhi wanakubali Yesu ni nabii tu, na kuna wengine wanasema ni Mungu, wengine wanasema ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo katika mazungumzo ya leo ilikuwa ni kwamba huyo Yesu Ambaye kwamba wale wanamwamini kwamba ni Mungu wamefundishwa kwamba sio huyo Mungu, Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hivyo namkaribisha upande wa Kristo na msomaji unaye kamsaidie Kishki, kwa sababu tunawasaidia, tunapenda kuwasaidia Wakristo. Tuna Kasina, anaitwa Pasta Mchungaji Kasina. Sasa ni wakati wako inshallah.
Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mkristo uko hapa, tusalimiane. Haleluya.
Amen.
Asante, asante. Msikae mbali ya Kristo, karibuni hapa karibu. Hawa ni marafiki zetu, tunawapenda sana, ndio maana tunahubiria habari njema za Yesu waweze kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana unapoona wametuwekea spika, wakachukua muda wao wakaandaa, kisha wakatupatia microphone tuwahubirie wajue Mungu wa kweli ni yupi. Sasa sitazungumza mengi, nataka niingie moja kwa moja kwa mada, na kama umefuatilia mwalimu, kuna mambo ambayo ameyazungumza, lakini hakujua kwamba alikuwa anazungumza kwa njia gani, kwa sababu kile nimemsikia kwa wingi hajapinga, lakini amekuwa na tetesi nyingi ama kulalamika. Wewe Wakristo wanasema, wewe Wakristo wanasema. Sisi huwa hatusemi, sisi huwa tunasoma kwa vitabu na tukisoma tunafuata hiyo. Lakini ukisikia mfano kwa andiko aliyoanza nalo, ile andiko halijamsaidia kabisa mwalimu Abdulkarim. Qur'an sura 17 Suratul Bani Israeli aya 110. Hili andiko halijakusaidia kwa mada ya leo, na hili andiko letu ungejua vile linalozungumza hungelisoma. Kwa nini? Hebu soma andiko hilo 17 110 inasema,
110 Qurani. Nafika, niko karibu,
usijali, ndio tunaenda kanisani polepole hivi na yeye.
haina shida, bora uthibitishe tu.
17:110 inasema
17:110 Qurani niko hapo, inasema sema, mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Enda polepole. Andiko linasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina gani?
Naam, La Allah.
Sasa hapo umeambiwa hapo nini? Maana Allah Kiarabu, Kiswahili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa
Jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio maana ile andiko. Ndio nikasema andiko hili halijakusaidia. Ile andiko hata ukirudi hapo ulizee tena. Maana inakwambia muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Gani? Endelea na andiko.
Inaendelea ikisema au mwombeni kwa jina la Rahman.
Au muombeni kwa jina la Rahman. Endelea.
Inasema kwa jina lolote
Sasa sikiliza, hapa ndio kuna balaa. Kwa jina lolote
mnalomuita katika haya itafaa.
Sasa jina gani? Hapo ndio kuna kibarua.
Maana umuombe kwa jina la Allah
ama Rahman ama kwa jina lolote. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema by whatever name,
jina lolote utakalochagua muombe. Lakini sasa swali litakuwa jina lake gani?
Maana amekuja akasema jina la Mwenyezi Mungu ni Allah. Qur'ani imempinga hapa hapa viwanjani, sisi kwa sisi.
Qur'ani inasema Allah
ni kusema Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukienda kwa Mwarabu mwambie muombe Mwenyezi Mungu
kwa jina la Mwenyezi Mungu atakushangaa.
Kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu
ni jina la Kiarabu kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu ni Allah.
Sasa huyu Allah lazima
angetuonyesha jina lake nani? Sijui kama mashehe mnielewa. Huyu kawadanganyeni. Kila andiko halijamsaidia popote pale.
Kwa hivyo
Una kibarua kija hapa utuonyeshe jina la huyo Mungu tunayemwabudu. Huyo Mungu jina lake gani? Maana Allah si jina, Allah ni sifa tu. Alafu akasema hata ukichukua mkono wako angalia huko kumechora sijui gani na huko kumechora gani, ukijumlisha na kuletea majina 99 ya Allah gani? Maana ukisema Ar-Rahman, hiyo ni sifa. Ar-Razzaq ni sifa, mwenye kuruzuku.
Sijui Al-Jabbar,
Hiyo ni sifa.
Jina lake nani?
Hiyo ndio tunataka tuajabu siku ya leo.
Mada ya tauhidi tamu, lakini usipoelewa vile inavyoenda utaumia. Sasa jina nimeacha hapa, ukija tuonyeshe jina lake anaitwa nani, Alafu huyu mada hakujiandaa, maana siku ya leo tulikuwa tunazungumzia mada ya tauhidi, yeye mwenyewe akaja akaweka, wengine wanasema Yesu Mungu.
alafu tumalize. Hiyo ndio mada.
Mada ya siku ya leo tauhidi. Sasa ukishaweka wengine wanasema Yesu Mungu, kina nani hao wanaosema? Maana sisi tunasoma katika maandiko, anasema ndio maana tunapoita watu msikitini wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, yaani Mungu mkuu, Mungu ni mkuu,
wanakimbia kwenda kusali.
Sasa ukiambia watu
huyu Mungu mkuu ni nani? Tito 2:13, soma hiyo.
Nikuonyesha
yule ambao mnamuita kila siku.
Tito 2:13.
Lakini mashehe hawezi akawaambia, anaambia yaani tuko Allah hapa ndio kuna raha. Hakuna, sikiliza andiko.
Tito 2:13.
Alafu unaangalia kwa dibaji.
Tito 2:13. Haya, nishaifikia hiyo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Sisi ni mahafidhi Biblia usijali.
Naijua hiyo pia.
Ndio hiyo ndio tulikuwa natafuta basi somo.
Tukitazamia
tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Mungu
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kwa hiyo andiko linasema
Yesu ni Mungu mkuu Mwokozi wetu.
tena ni
Ukisema Mungu mkuu utasemaje mwalimu wangu?
kwa Kiarabu
Allahu Akbar.
Ukisema
Allahu Akbar.
Kumbe maandiko yako wazi. Hata akili kumbe Yesu ni Allahu Akbar.
Kwa hiyo ina maana wakati tunaitana
msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar,
tunaita watu
Asikia bana. Unamwabudu Yesu na hujui bana.
Maana Yesu ndiye Mungu
Unamwabudu Yesu na hujui.
Kama sio Mungu mkuu, njoo upinge kwa maandiko. Sio kusema unajua pasta akasema, unajua nini akasema,
pinga kwa hoja na kwa maandiko. Utoe andiko Yesu
sio Mungu mkuu, sio tutakuja kesho hapa.
Lakini kama hutatoa
kesho tuko hapa mpaka kieleweke, mpaka Jumamosi tuhakikishe tumeingia kanisani.
Amen.
Inshallah.
Amen.
Ya tatu,
Huyu bwana
akasema
nilikuwa namsikiza akicheka pale,
akasema Yesu ni mtume tu, hawezi akawa Mungu. Kwa hiyo yeye amefanya
kutumwa. Na hiyo wala haijakosea, Biblia imesema tu kweli.
Yesu ati ametumwa. Kwa hiyo kama ni mtume hawezi akawa Mungu.
Haya, Mungu wako nao kumwangalia 19:85 Qur'an, Suratul Maryam
19 aya
85. Sikiliza vile inayosema nayo.
Kwa hiyo ukikataa Yesu si Mungu kwa sababu ni mtume ametumwa,
Hata wako usiende kumwabudu leo, maana pia yeye ni mtume ametumwa. Sasa utakwambia aliyemtuma nani? Soma.
19:85 Qurani niko hapo, inasema wakumbushe
Allah anawaambia hivi, anamwambia Muhammad, Allah anamwambia Muhammad,
wakumbushe
siku tutakayowakusanya wachaji Mungu,
eti wakumbushe watu siku tutakapowakusanya wachaji Mungu
kufanya nini?
Kuwapeleka kwa Rahman kuwa ni wageni wake.
Sasa angalia Allah vile anamwambia Muhammad, anamwambia wakumbushe siku tutakapowakusanya wachaji Mungu kuwapeleka kwa mwingi wa rehema kuwa ni wageni wake. Swali, kama Allah ndiye Mungu anakusanya watu
wapeleke kwa mwingi wa rehema, yupi? Nimetulia kidogo usiku kwa mawazo. Mwarabu angesema afala taqilun.
Maana Allah anakusanya watu awapeleke kwa mwingi wa rehema kwa wageni wake. Huyu mwingi wa rehema ni nani? Wakati Allah ndiye anapeleka watu kwa mwingi wa rehema.
Yaani kwamba hapa kidogo kutakuwa na mtihani hapa.
Mtihani.
Na akasema Mungu wao wanajua TAUHID, Mungu ni mmoja. Lakini tukimuuliza Allah, Allah yeye hasemi kwamba ni mmoja. Allah anasemaje?
18:65 Qur'an. Usichukue na wasiwasi, msomaji.
18:65 Qurani. Haina matatizo tu.
Wewe ni kusoma
18:65.
Sikiliza, mwalimu huyu amesema Mungu ni mmoja, lakini Mungu mwenyewe Allah anapojizungumzia Unajua hili andiko la
anasemaje? kusomea watu qul huwa Allahu ahad,
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo andiko mkirudi msikitini tena mashehe na walimu wa madrasa, mchunguze tena ile andiko linasema nini?
Maana andiko hilo, kama kuna andiko liko misplaced,
Hilo andiko limewekwa kwa Qur'ani kimakosa.
18
1865 soma.
1865.
Alafu ni mpya, usijali.
1865 Qurani haina shida.
Mpaka sasa hivi hujafika.
Nimefika, ndio niko hapa mwalimu. Nasema basi
Sikiliza andiko hiyo basi.
wakamkuta mtumwa katika watumwa wetu. Ndio hiyo 1865.
Soma vile imeandikwa hapo, sasa mchezo nimehifadhi Qur'an.
Nasema wakamkuta mtumwa katika watumwa wetu, sisi Mwenyezi Mungu.
Sasa ulikuwa unaogopa kusema nini hapo? Ulikuwa unataka tunasema sema huyu kijana soma kile kimeandikwa ni Qur'ani, mimi sijasema Qur'ani.
Ni yenu hiyo. Sasa Muislamu atakayekuja hapa mwalimu apinge hii, ujue si Muislamu,
Mwanzo kumtafutia mahali ya kumpeleka. Kanisani tulikuwa tunamsubiri na condition moja, kumbatiza kumweka ndani ya maji mengi.
Kama atapinga hilo andiko, rudia tena watu wasikie.
Inasema basi wakamkuta mtumwa katika watumwa wetu, sisi Mwenyezi Mungu.
Sasa swali tunafaa kujiuliza, sisi
ni mmoja hapo, unajua mko Uswahilini na hapa ni Mswahili,
Sisi atakuwa ni mmoja. Allah anasema wakamkuta mja katika waja wetu, sisi Mwenyezi Mungu.
Hapo hakuna kitu cha majestic plural, ndio nakujibu moja hapo.
Hakuna mambo ya majestic plural hapo, andiko limekamilika. Allah anasema sisi Mwenyezi Mungu. Sisi wangapi? Kipengele cha kwanza tuelewe. Cha pili, kama yeye ndio Mwenyezi Mungu anawapeleka kwa mwingi wa rehema yupi
wakati yeye ndio Mwenyezi Mungu?
Ndio ninasema hivi, wakati unaposoma maandiko soma kwa kufikiria, maandiko yako sahihi ama nayaleta hivi hivi
Kimchezo tu.
Sasa ngoja nikuonyeshe katika Qur'ani, Allah anatambua Yesu kama Mungu, maana mada hiyo wewe mwenyewe umeileta. Allah anakuonyesha katika Qur'ani, anatambua Yesu Kristo kuwa Mungu,
Na mpaka akaimba wimbo, sijui anaenda kanisani kisirisiri, akasema anastahili kuabudu. Mashehe, mchukue bwana.
Ametoka kanisani leo huyo.
Anaogopa kutoka kanisani. Maana amechomokea hapa na msikiti uko hapa. Sasa unaona hapa kuna
Akaimba huo wimbo ule pale. Sasa kuimba hakujua anaweka mambo vizuri. Kwa nini? Yesu anastahili kuabudiwa.
Kwa Biblia imekubalika.
Kivipi? 28:17 kitabu cha Mathayo.
28:17.
Nikirudi kipindi cha pili kuonyesha kila
Kitabu cha Mathayo 28:17.
Sikiliza andiko hilo vizuri.
Kwa hivyo
Usione Mkristo akiabudu Yesu akaanza kusema huyu amekosea.
Maandiko yanatuambia hivyo. Sasa kama hutaki hiyo,
Hiyo itakuwa ni shauri yake. Soma.
28:17 kitabu cha Mathayo niko hapo, inasema nao walipomwona
Walipomwona Bwana Yesu walifanya nini?
walimsujudia, Walimsujudia,
Walifanya nini?
Walimsujudia.
Alafu
lakini baadhi yao walikuwa na mashaka.
lakini baadhi yao Unaona mpaka sasa ukiambia watu Yesu anastahili kuabudiwa,
Unasema hapana, hapana, hapa
Yesu anastahili kuabudiwa. Ina maana wako katika grupu ya pili wale ambao waliona shaka. Yesu anaabudiwa wapi? Andiko
Nimekuonyesha la kwanza. La pili, Luka 24 aya ni 52.
Luka 24
Aya ni 52.
Luka 24 aya yake ni 52.
Yaani ningekuwa Muislamu leo hii hapa
Leo hii ningekubali Yesu
na ningekubali niende nibatize ndani ya maji mengi, kwa sababu ukiingia
kwa msikitini hali yako itakuwa ni inna lillahi
Wa inna lillahi rajiun.
Soma andiko.
24:52 inasema wakamwabudu, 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 kisha wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha kuu.
Wakafanya nini? Wakafanya nini? Alafu Kwa hivyo ukimwabudu Yesu, maandiko yanasema
unakuwa na furaha kubwa.
Lakini usipomwabudu Yesu,
Hali yako kila wakati itakuwa Ni wasiwasi tu, utakuwa unajua uko wapi. Ndio maana Qur'an ikashushwa ingine nasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Hiyo andiko mlichunguze pia, alladhi mlichunguze pia ile andiko. Utasikia mwingine akisema hakuweka shada, sijui hakuweka nini. Shauri yako, umeshaelewa nimesema nini. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kulingana na maandiko, na nataka niende direct. Yaani mimi nataka kuonyesha Allah anajua kwamba Yesu ni Mungu. Ushahidi uko wapi? 57:3 Qur'an. Sikiliza hiyo. 57:3.
57:3 Qur'ani. Unaendelea ukijikaranga huku ikisema
Sinakusudia, nitaomba huyu atoke, huyu ukuje hapa tugaragazani kabla utatoboa hizo haya.
57:3. Hata usiwe na wasiwasi.
Haya, soma hiyo.
Inafanya fair tu.
Soma andiko.
57:3 Qur'ani nimefika, inasema hapo yeye ndiye wa mwanzo.
Ngoja.
Ukiamsha Muislamu
Yeyote hata saa 7 usiku
umuulize anayozungumza ndani ya Qur'ani nani?
Atakwambia ni maneno ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo Allah anapozungumza ndani ya Qur'ani anasema hivi,
Anasema aje? Soma.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Allah hajiashirii mwenyewe, anaashiria kwa mwingine, anasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Kama angekuwa anajizungumzia mwenyewe angesema
Mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Ndicho Kiswahili hicho.
Lakini Allah anasema yeye ni wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Endelea mwalimu.
Inaendelea ikisema naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Sasa huyu ambaye Allah
Anazungumza akisema yeye ndio wa mwanzo
na ndiye wa mwisho ni nani
kulingana na vitabu 22:13 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunakupa wewe ni nani?
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana
22 aya ya 13.
22
13. Wewe ukikataa Yesu si Mungu, shauri yako. Sisi tunamkubali, tunamwabudu kwa sababu Biblia imetuambia hivyo. Sasa wewe ukija hapo tuonyeshe mahali tunastahili kumwabudu Allah kwa sababu Qur'an imetishia hivyo. Haya.
22:13, mwalimu ni kwako.
Inasema
22:13 inasema ni Alfa na Omega.
Anza tena.
Mimi
Hiyo ndio mbona ulikuwa na hicho?
Mimi
Yesu anasema mimi, Allah anaelekeza yeye. Yesu anasema
Mimi.
Hata mwenye akili anafaa uelewe.
Yesu anasema mimi, Allah anasema yeye. Sasa huyo yeye ambaye Yesu anasema ni mimi,
Yesu anasema mimi ni nani?
Ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho,
Sawa? Maliza.
Wa kwanza na wa mwisho.
Kwa hivyo Allah anatambua kuna yule ambaye ni Alfa na Omega, na sio Allah
Subhanahu wa Ta'ala ni Yesu Kristo. Ndio anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni Alfa na Omega. Sasa kama hutaki kusikia maneno haya, ni moja, ni uokoke urudi kanisani.
jambo la kufanya
Ukisikia maneno kama hayo utakuwa unasikia raha duniani, msikitini utazidi kusema unajikaranga kwa mafuta.
Lakini kama utaendelea kukaa
Kusubiri hapo.
Ya kwanza hiyo.
Ya pili, na kuthibitishia kwa maandiko. Nisomea 58:7 Qur'an.
58:7 Qur'ani. Hey, tatizo kuelewa tu.
Unajua shida ni moja, Waislamu wamezoeshwa wakiwa watoto wadogo kupigwa vikosi.
58.
Wewe ngoja subiri
Wewe niambie kwanza andiko.
Subiri 58:7. Wanaendelea kupigwa mkoto pa pa, sema alifu b c, akikosea anapigwa, hujaweka shada, hujaweka sijui sukunu, hujaweka nini.
Lakini kuelewa kitu gani anachokisoma hawana habari. Ndio sababu unaona mtu ataenda msikitini, atakariri
Kwanza Ramadhani zinakuja, mtu atakariri kutoka sura ya kwanza Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin
mpaka ya mwisho.
Hudan lilmuttaqin.
alladhina yu'minuna bilghaibi, sijui vitu gani pale.
Na unasema kwamba wameshika vizuri, lakini muulize baadaye.
Bwana njoo Abdalla, hii kitu imekuwa ukiimba hapa ni kitu gani? Kwa nasema sijui, ngoja nimuulize imamu kwanza.
Hiyo ni imani, hiyo ni imani ambayo Soma
Dakika mbili. Itakusaidia. Andiko, soma.
Hakuna dhambi lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin inasema je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini?
Sikiliza vile Allah anasema, Allah anasema huoni kuwa Mwenyezi Mungu sio, huoni kuwa mimi anaelekea kwingine, huoni kuwa Mwenyezi Mungu
Vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Soma.
Inaendelea ikisema haupatikani mnong'ono wa watu watatu ila yeye huwa ni wanne wao, wala watano ila yeye huwa ni wasita wao.
Ama
Sasa huyu ambaye
wakiwa wawili anakuwa ni watatu wao, wakiwa wanne anakuwa ni watano wao.
Huyu anaweza kuwa ni Allah
tabaraka wa taala, anaweza kuwa ni nani? Tunauliza maandiko 18:20 kitabu cha Mathayo. Hii ndio Biblia inasomwa.
18:20 kitabu ni cha Mathayo. Kitabu habari yake inasema 18:20 kitabu cha Mathayo. Ni kwako mwalimu anasema kwa kuwa walipokuwa wawili
Ama achana na hiyo watatu, achana na hiyo andiko. Naona mwenyekiti amechukua kipaza sauti. Kabla hajamalizia, nataka kuwaalika Wakristo wote. Wakristo tusalimiane mahali kulipo popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naomba mkaribie, naomba mkaribie hapa. Unajua tukiwa kwa umoja ndio tutapata nguvu na ngome ya shetani yapigwe nje. Kwa hiyo ukiwa mbali usikae mbali, karibuni hapa karibu, usiwe na wasiwasi. Andiko litakalo vibaya tuko hapa kurekebisha, hata kama ni la Qur'an. Hatuwezi tukaruhusu Qur'an isome vibaya tukiwa hapa, lazima turekebisha. Kwa haya machache, Bwana awabariki sana.
Naam, huyu alikuwa ni mwinjilisti, pasta, mchungaji Kasina, ndiye alikuwa anazungumza hayo maneno na akayasema na akatoa maandiko katika kujaribu jaribu kujitetea na katika kujaribu jaribu kurekebisha. Amejaribu sana, lakini naona bado kidogo, kwa kule kujaribu sana ilikuwa ni bado. Nimefanya bidii sana, nikamuongeza na dakika hata moja nyingine ya ziada kwamba ajaribu kabisa, kwa sababu amekwenda lakini hakufika. Kwa hivyo nafikiri mwalimu atakayekuja atakuja kumrekebisha, kwa kuwa si kupenda kwake. Mumuelewe, ni lugha pia huende kaa inamtatiza. Kiswahili ni kigumu sana, kwa hivyo huenda kikaa kinamtatiza, kwa sababu huku ametuambia Allah siye Mungu, mara kidogo amerudi Allah ndiye. Amekuja tena akatoa Allah kisha akataka kumtia Allah ndiyo Yesu. Kwa hivyo sijui inakuwa kuwaje, ni lugha inamchanganya ama vipi? Nawapa dakika 10 10 ya rebuttal inshallah, ili tuweze kuendelea 11:30. Kwa hivyo ikifika dakika 10 zikisha tu nasimamisha kazi inshallah. Sawa.
Haya, asante sana mwenyekiti. Kwanza msomaji wangu naomba unisomee 18:17 Mithali, nimsalimie huyu kijana. Huyu kijana anadandia fuso kwa mbele. Ukitaka kudandia fuso, dandia nyuma, unadandia kwa mbele. Leo ndio nimekupata leo Kasina, Pastor Kasina, leo ndio utajua kwa nini mbwa akisikia raha atigishi kichwa anatingisha mkia. Leo ndio utajua. Umeenda kuisoma Qur'ani alafu ukaenda ukaitafsiri wewe mwenyewe unavyotaka. Kwanza nitakupeleka kwenye Biblia yako nikuonyeshe lile swali ambalo kwamba unalitoa ndani ya Qur'an, kana kwamba kuna Mwenyezi Mungu anazungumza, kisha anawaambia watu waende wakaombe ama wakapate msaada kwa Ar-Rahman, yani kwa Mungu mwingine. Hii inaonyesha kwamba umetoa aya ndani ya Qur'ani ili kuwaonyesha Wakristo eti Qur'ani kuna Mungu anayezungumza na kuna Mungu mwingine anayeabudiwa, kuna wawili hapa. Sasa which is which? Hiyo leo nitakufundisha tena Biblia. Kesho ukinipata tena kwenye mdahalo mwingine hutauliza hilo swali mpaka siku ya Kiyama. Soma kwanza hiyo.
Ataelewa tu.
Ataelewa.
18:17 kitabu ni cha Mithali.
Msomee hiyo.
Sema jitetea kwanza.
Biblia inasema jitetea Watu wamekusikiliza, Wakristo wakasema leo yule pasta wetu yule amesema kweli, yule endelea.
kwanza ana haki, Lakini jirani yake lakini jirani yake kuja na kumchunguza.
Mimi jirani yake nilikuwa Nimekuja nimeweza kumchunguza. Nilipomchunguza nimempata mtu. Kwanza katoa andiko la Qur'an kusema kuna Mungu anazungumza na kuna Mungu mwingine anayeabudiwa. Kwa hivyo yupi hapa ni wa kweli? Inaonekana huyu anayeabudiwa ndio Yesu labda. Kwanza naomba unisomee Kutoka 3:11. Hii inakuweka chuo na huna andiko hili. 3:11 Kutoka. Hii huna hii, wala hujawahi kuisoma. 3:11 Kutoka.
Kutoka
3:11.
Kutoka
Kutoka 3:11. Nisomee ile andiko.
Kitabu ni cha Kutoka 3:11. Nimefika mwalimu wangu.
Tupate kujua. Na nimesema hakuna Mungu anaitwa Ala, sio Mungu wetu Ala, ni Allah, sio Ala. Na ndio maana kila unapokuwa unajaribu kusoma soma aya za Qur'ani hapo unakosea, kwa sababu lafzi yako sio sahihi. Ukitamka neno la Kiarabu, kwa mfano ukisoma aya ya Kiarabu.
Inabadilisha maana nyingine. Kwa mfano, badala ya kusema huwa al-khallaqu, Mwenyezi Mungu ni muumba, ukasema huwa al-hallaqu, utakuwa maana yake Mwenyezi Mungu ni kinyozi, sio muumba, kwa sababu ya kupinda ulimi kidogo tu. Ndio maana msomaji wangu alikuwa anakukosoa, lakini wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Soma hiyo.
Hey, tatizo Kiswahili.
Ndio.
Kutoka 3:11 inasema, mwalimu wangu Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani
Sikiliza maandiko
hata niende kwa Farao
Unaona Musa, Nabii Musa, Biblia inasema Nabii Musa anazungumza na Mwenyezi Mungu. Endelea,
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
endelea.
Akasema, bila shaka
Unaona, akasema bila shaka
mimi nitakuwa pamoja nawe,
Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, nitakuwa pamoja na huyo. Ni Mungu anazungumza na Musa. Endelea.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii,
Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Sikiliza pasta, kuna kuruka baadaye.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
Mungu anamwambia Musa, anamwambia Nabii Musa, utakapokwisha kuwatoa hao watu, endelea.
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Mungu anazungumza na Musa, anamwambia mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Swali linakuja, kama ni Mungu anazungumza na Musa, mbona asimwambie Musa mtaniabudu mimi katika mlima huu? Mungu anazungumza na Musa, anamwambia mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Ni Mungu gani anazungumza na Musa na ni Mungu gani atakayeabudiwa? Kibano hicho Pasta Kasina, ukirudi hapo unakimeza.
Hiyo ni dozi.
Hiyo ni dozi hiyo. Ndio maana nakwambia kama ni kwenye lugha hapo umefika. Usisome Qur'ani eti ukapinda ulimi kwa ajili ya lugha, rafiki yangu. Qur'ani ukisoma leo, Wakristo mlioko sisi kwa sisi, sikilizeni vizuri. Qur'ani sio maneno ya Kiswahili. Qur'ani ni maneno ya Kiarabu, na ukisoma lazima ukasome somo linaloitwa tajwid. Huyu hajui, pasta wenu hajui tajwid. Tajwid ndani yake kuna lughatan na istilah. Kuna lugha, lazima ujue lugha ya Kiarabu, lazima ujue sheria. Kuna aya utaisoma lazima utafsiri kisheria. Anajua wapi sasa? Yeye amebebea kichwa kwa mbele, anaisoma kikanisa, anajifanya mjanja wa chura kurukaruka bila buti na miti hana.
Anaisoma kikanisa kanisa.
Hapa leo imefika hapa. Nyinyi mnasema Yesu ni Mungu. Yesu mwenyewe anasema mwabuduni Mungu. Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alikuwa akimwomba Mungu. Lazaro alipokufa, watu walipokuwa wako wamekusanyika, alisimama mbele ya Yesu akasema, na Mungu nakusikiliza, Mungu unanisikiliza kila siku, na kuomba Mungu. Yesu alimwomba Mungu, kisha baadaye akasema, Lazaro toka huko uje nje. Lazaro akatoka baada ya Yesu kumwomba Mungu. Sasa Mungu gani anayeomba na Mungu gani anayeombwa? Una kibano leo, sikuachi leo hapa mpaka kieleweke, hapa mpaka kieleweke.
Tatu bila, tatu bila.
Sasa tunarudi kwa Allah, tunarudi kwa kwanza alituandika katika Biblia Tito 2:13. Subhanallah, leo nataka nikufundishe Pasta Kasina, nimerudia tena, kama ni masala ya lugha nenda kasome vizuri. Tito 2:13, hebu naomba isome alafu nikutie chuoni. Tito 2:13.
Tito 2:13, tukilitazamia
Naam, ifungue isome, kwa sababu hapa ametia Yesu ndio Allah kama mwenyekiti alivyosema. Sasa hapa nataka nikufundishe leo Tito 2:13. Bwana Paulo anasemaje hapa? Ifungue vizuri kabisa, alafu isome taratibu. Hili ndio andiko ambalo Wakristo wote duniani wanalitegemea kumfanya Yesu kuwa Mungu. Hili andiko hili leo nalifanya operation hapa sisi kwa sisi. Tito 2:13. Unaona kitabu cha Tito? Tito ni kitabu kidogo tu hivi katika Agano Jipya.
naifikia.
Na anasema kwamba alikuwa ameimba huyo, labda akatoka msikitini, na msikitini ni huko. Sasa kwa taarifa yako bwana Pasta Kasina, hapa wewe pajui, hapa hivi kuna msikiti na huku pia kuna msikiti. Huko kuna msikiti Masjid Al-Anwar, na hapa kuna msikiti Masjid Khairat, na imamu naibu imamu huyo hapa. Huko kuna msikiti na huko pia kuna msikiti. Sasa sitoki kanisani, kunatoka msikitini huko. Kibano
Tito 2:13 inasema,
mpaka Wakristo wenzao wanakucheka, wanasema yule hajui kama kuna msikiti huko. Soma hiyo.
tukilitazamia tumaini lenye baraka,
Unaona ile andiko ile Pasta Kasina ndio alikuwa akijitetea nalo hapa. Hebu naomba urudie tena.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa na Funuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Endelea. Sasa subiri kidogo. Andiko lililolitoa ndani ya Qur'ani katika sura 17 aya 110 inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Haijasema muombeni Mungu kwa jina la Allah. Kuna Mungu na kuna Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye Allah. Hapa haijasema, imesema Mwenyezi Mungu, imesema Mungu.
Imesema Mungu.
Mungu tu.
Tatizo Kiswahili
Sasa yaani hapa mimi niko na kazi ya mwalimu, yaani hapa niko na kazi ya kuwafundisha Biblia, Qur'ani, lugha ya Kiarabu na hata lugha ya Kiswahili. Sasa jamani, nipeni hata pasta wenu pia Kiswahili pia hajui. Sasa leo nakufundisha kasida ile andiko kalisome vizuri. Hapo haijasema Mwenyezi Mungu Yesu Kristo, imesema Mungu tu. Na umesoma aya ya Kiarabu katika Qur'ani imesema muombeeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au Ar-Rahman. Alafu kwa tatizo pia umesema hivi, oh, Allah ni sifa na Rahman ni sifa. Sasa kwa taarifa yako, hata jina langu pia ni sifa. Jina la mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majina mengi ya Kiislamu ukiyasoma ni sifa. Jina la Mtume Muhammad pia ni sifa. Kwa mfano sura 61 ya 6 kibano hichi, kama nikiweka kwenye sifa, kwenye majina na sifa, sikiliza kibano chengine hichi,
sura ya 61 aya 6.
Hata majina ya Kiislamu pia ni sifa. Wacha Mungu wao tu Allah. Hata majina ya Kiislamu, ukisikia mtu anaitwa Hassan maana yake nini? Ukisikia mtu anaitwa Saleh maana yake nini? Ukisikia mtu anaitwa Salim maana yake nini? Zote hizi ni sifa, tena sifa nzuri nzuri. Sasa sikiliza kibano chengine hichi,
61:6 Qur'ani inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu na miti ya Taurati,
haraka haraka safi, endelea,
na kutoa habari njema ya mtume atakayefika nyuma yangu, Ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad.
ndio ambaye ni nani? Ni nani? Endelea. Yaani Muhammad. Sasa sikilizeni Wakristo, jina Muhammad maana yake ni nini? Ndio maana pasta wenu ajue kwamba Allah yuko vipi, Allah ni nani, Ar-Rahman sifa yake ni vipi, Allah ni nani, hajui. Sasa sikilizeni hata majina ya Kiislamu. Jina la mtume wetu Prophet Muhammad, jina lake sifa yake vipi? Soma hiyo.
Na maana ya majina haya mawili yote haya ni moja.
Endelea.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa matendo yake.
Maana yake kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa Muhammad maana yake ni mwenye kushukuriwa, ni sifa nzuri kabisa. Ana sifa nzuri nzuri za kushukuriwa kwa maneno yake mazuri, matendo yake mazuri, maana yake yote ni vizuri, ndio sifa yake. Sasa licha jina Allah peke yake, turudi kwenye mada, turudi kwenye mada. Je, Mungu wa kweli ni upi? Sisi bado Waislamu tuna msimamo ule ule tukisema Mungu wa kweli ni Allah ambaye ndiye Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu ni nani? Yesu ni nani? Angalia Yesu ni nani? Hebu nisomee 21:10 Mathayo.
21:10 kitabu ni cha Mathayo.
Waliomwona Yesu wanamuita Yesu hivi, ambaye hakumwona Yesu kwa takasina leo sisi kwa sisi
21:10 imefika
sekunde 30. Mwenyekiti naye basi kifika kama dakika 2 tu unasema basi, fanya haraka hilo.
21:10 kitabu ni cha Mathayo, sema hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, huyu?
Alipoingia Yerusalemu endelea, wakisemaje?
Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu.
Wakasemaje? Waliomwona Yesu wanasema Yesu nabii, ambaye hakumwona Yesu anasema Yesu ni Mungu.
Inna lillahi.
Mwenyekiti, maiki kwako.
Naam, haya. Naam, pole kwa kupa lile, lakini ribato inakuwaga unapunguza maneno kwa sababu dakika ni chache. Nafikiri sasa namkaribisha upande wa Wakristo, bado Kasina eh? Inabidi Kasina aje yeye aweke sawa, manake hayo maneno nafikiri itakuwa umemchanganya kabisa. Sasa ndio potelea mbali, alikuwa afadhali sasa umempeleka Kasina ndiko siku kabisa, kwa sababu Kasina na uchunge lugha Kiswahili kidogo inshallah.
Naweka kwaya.
Unachukua kule.
Hiyo ni hiyo ndio inachukua frequency ya huko.
Zima inachukua.
Asante.
Kwanza nataka niseme hivi,
Imamu, kutoka leo jua huna mshiriki huyu, kapotea huyu.
Hauna mshiriki kabisa, kwa sababu
Tumia hiyo wireless. Tumia wireless.
Mwalimu amejisahau akaenda kwa Muhammad.
Mada leo si Muhammad jameni,
Mada leo ni tauhidi. Kama alivyopotea kipindi cha
kwanza akaenda kwa Yesu Mungu,
kipindi cha pili amepotea akaenda kwa Muhammad.
Na hiyo andiko
Hata
hata biashara nayo niende straight kwa andiko mwalimu wangu, niende kwa mada mimi sita mtoto ameenda kwa Muhammad.
Qur'ani 17 aya yake ya
110. Sikiliza, niwaambieni Waislamu, mjue mna kazi ya kufanya. Hawa mabwana msipochunga, hivi karibuni tunawapeleka kanisani hawa,
maana vile wanavyozungumza hapa So sikiliza andiko hilo na vile lilivyosomwa, kisha nitawasomeni
ni mtihani sana. Kwa Qur'ani tafsiri ya pili. Soma mwalimu wangu, 17 aya 110.
Inasema, sema mwombeni Mwenyezi Mungu.
Hebu soma tena,
Sema mwombeni Mwenyezi Mungu.
Rudia tena mara ya mwisho.
Sema mwombeni Mwenyezi Mungu.
Huyu kafanya ukora huyu. Ndio maana amevaa miwani ya black.
Akaja
Akauliza Kiswahili kwa mwalimu wake,
imesema Mwenyezi Mungu
ama imesema Mungu? Huyu akasema imesema Mungu. Ulikuwa unasema nakuja nyuma yako. Nikwambia Qur'ani huwezi kuchafua kama niko hapa. Huwezi.
Andiko nasema
Mwombeni Mwenyezi Mungu
kwa jina la nani? La Allah. Ndio nikarudia, huyu akasema
nichunge Kiswahili. Sasa wewe unachunga lugha mwenyekiti,
kwa sababu unaposema Allah ni Kiarabu, Kiswahili ni Mwenyezi Mungu.
Unatuambia nini?
Mwombeni Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Sasa umekuja nini hapa mwalimu wangu? Nikakwambia mama, huna mshiriki. Huyu ameanza kuja kanisani.
Sasa ulikuwa na kibarua cha kuonyesha huyu Mwenyezi Mungu anaitwa nani, jina lake. Maana Allah ni sifa, Allah sio jina,
Allah ni sifa.
Lakini Mungu wa kweli, Mungu wa kweli anaitwa nani? Kulingana na vile ulivyopeleka mada.
Yeye amesema Kristo tunategemea Tito 2:13. Ah, tutegemee hiyo bwana. Wewe ndio kanisani tukufundishe. 9:5 kitabu cha Warumi mwalimu wangu.
9:5 Warumi.
9:5 kitabu cha Warumi. Yaani ukataa Yesu si Mungu,
Utakuwa unajitafutia moto wa jehanamu pole pole tu. Sikiliza maandiko vile anasema. 9:5 kitabu cha Warumi. Na Waislamu tafute vyombo vingine bwana. Hii kidogo mtihani kinatumaliza hapa.
Inasema kwa jina la Yesu, inasema ambao mababu yao na katika hao katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Soma. Katika hao mababu ndio sawa.
Amina.
Kwa hiyo andiko la pili linapatikana kwamba Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Kwa ukisema Allah ndio Mungu wa kweli, tunaletea andiko kwamba Allah ndio Mungu mwenye kuhimidiwa Kesho utaniona hapa.
Milele. Amina. Lakini ukisema kwamba Allah ndio Mwenyezi Mungu,
Hata wao ni Mungu huko Western kule wanakula ugali na mrenda. Sasa atakuwa ni Mungu wa kweli huyo? Hapo kwa Western kule kwa Waluhya.
Kwa hiyo huwezi ukapinga kwamba Yesu si Mungu. Maandiko yako wazi, tena mwenye kuhimidiwa milele.
Yesu ni Mungu
Amina.
Sasa huyu anataka mahali imetaja Mwenyezi Mungu. Mwalimu
1
aya 8 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
1:8 Ufunuo wa Yohana.
Ila maandiko hayo sio kwa sababu hujafundisha maandiko.
Yaani mada leo nzuri, mlichagua mada nzuri, lakini hamkujiandaa. Soma maandiko.
Inasema mwalimu wangu, mimi ni Alfa na Omega,
Sikiliza, na Qur'ani Allah alikuwa ametaja pengine, akasema yeye Mwenyezi Mungu ni mwanzo na mwisho. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega. Soma mwanzo, soma.
mwanzo na mwisho, Asema Bwana Mungu.
Anasema nani?
Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Nani huyo? Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega, aliyeko na atakayekuja, nani? Mwenyezi. Kwa hivyo unapotafuta Mwenyezi Mungu usitafute kwingine.
Mwenyezi Mungu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe Kristo.
Amen.
Ndio Mwenyezi Mungu hapo.
Na ndio sababu unaona huwezi ukajitoa katika ile andiko tulisoma la Tito 2:13, mwalimu wangu. Najua tulifungua jambo moja.
Hebu tulifungua jambo moja.
Tito 2:13 inasema Yesu ni Mungu mkuu. Na kwa Kiarabu ukisema Mungu mkuu unasema aje?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Tuko pamoja mwalimu wangu.
Kabisa.
Kwa hivyo Waislamu wakisema
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unaambia Waislamu Yesu ni Mungu mkuu, Yesu ni Mungu mkuu, Yesu ni
Yesu ni mkubwa.
Yesu
Mungu mkuu, Yesu ni Mungu mkuu. Ukipinga njoo ufute hiyo kwa maandiko.
Yaani hapa Kristo usipate taabu. Waislamu ndio wanamtangaza Yesu kuwa Mungu hawa.
Yesu kwa Mungu hawa.
Hata sasa hivi unasikia Allahu Akbar, wanaita watu kumwabudu Yesu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na ndio sababu unaona saa hii ukiingia hata kwa internet mwalimu wangu, utapata Waislamu
Ukiingia kwa internet mwalimu wangu, utapata Waislamu wanasilimu wanaokoka huko nje ya Saudi Arabia kabisa.
huko nje ya Saudi Arabia ukisikia testimony zao wanasema nilikuwa msikitini nimeshika sala.
Nilikuwa msikitini nimeshika sala, Allahu akbar. Yaani anaita Yesu mkuu, Allahu akbar.
Yaani anaita
Akiteremka mwalimu wangu, akiinuka anakutana na Yesu.
akiteremka hivi mwalimu wangu, akiinuka anakutana na Yesu.
Ingia kwa mitandao uangalie.
Wako.
Hata sasa hivi kuna visa vimetokea hapa South Coast hapa, na naweza nikakupeleka.
Vimetokea hapa South Coast hapa, na naweza nikakupeleka.
Mama alikutana na Yesu ndani ya msikiti, akaenda akaambia imamu, imamu, kuna vitu ninaona kama hivi, wazee wanataka kumpiga bakora.
Mama alikutana na Yesu ndani ya msikiti, akaenda akaambia imamu, imamu, kuna vitu naona kama hivi, wazee wanataka kumpiga bakora. Imamu akasema hapana, huyo mama ako sawa.
Huyo mama ako sawa.
Hapa South Coast hapa. Sizungumzii hivi vitu vya mbali.
Kwa hivyo hata nyinyi mkienda msikitini, mkiinuka semi Allahu limani hamida, ukutana na Yesu Kristo pale akuokoe.
Akuokoe. Semeni inshallah Waislamu.
Semeni inshallah Waislamu.
Mbona kimya?
Sasa utapigaje?
Mwalimu 10:16 kitabu cha Yeremia,
Wazee wamegoma.
Sikiliza hiyo.
na kuna andiko nimetoa, mwalimu hata hajapitia hapo,
Hapo 18 rudi kwa Qur'an. 18:65. Mwalimu hajapita huko.
mwalimu hajapita huko, ya nitakurudisha leo
Yamepita huko. Nitakufundisha leo lugha. Leo nitakufundisha lugha gani? Soma andiko mwalimu wangu.
18:25.
18:65, 65.
18:65.
wewe ndio unamzungumzia Allah kwamba Allah ni mmoja, Mungu ni mmoja.
Kwamba Allah ni mmoja, Mungu ni mmoja.
Allah anapinga hiyo, na nimekwambia hiyo it has nothing to do with
Anapinga hiyo. Na nimekwambia hiyo it has nothing to do with the majestic plural. Majestic plural ni yenu tu mlitunga kwa Qur'an. Lakini nasemaje soma?
lakini nasema aje? Soma.
Inasema basi wakamkuta mtumwa katika watumwa wetu
Basi huyo ni Allah anasema wakamkuta mtumwa katika watumwa wetu
Wakamkuta mtumwa katika watumwa wetu.
sisi, Mwenyezi Mungu.
Sisi nani? Au ni wawili ama ni 10 ama ni mmoja? Kuja hapa mtuambie.
Kwa hiyo
Wewe unaposema Allah ni mmoja, Allah anasema hapana, hiyo ni yako. Ni sisi. Sisi ni wangapi? Kwa sababu sisi unanielewa.
Inaeleka
5:8 ya kitabu cha Yohana wa kwanza.
5:8 waraka wa kwanza wa Yohana
Unapingaje? Yaani hii wote ndio Kristo atarajiwa. Tukianza na Omari Fatea, huyu atakuwa pasta, lakini hapana, hatuwezi kufanya pasta haraka. Karibu kanisa hili.
inasema,
Fanya ndiko kwanza wa kuita watu wakiingia kanisani. Omari Fatea. Sawa mwalimu.
kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
wako wangapi?
Wako wangapi?
watatu, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa
Baba na Neno maliza na watatu hawa.
Ni mmoja.
ni mmoja.
Hiyo ndio Biblia, uruke juu teremke chini, wala hatuwezi tukasema apology.
Biblia wala hatuwezi tukasema apology kwa hiyo, hapana.
Kwa hiyo hapana, hatuwezi tukaweka apology, lakini nyinyi mko na kibarua cha kutuonyesha
Hatuwezi tukaweka apology. Kutuonyesha wakati Allah anasema sisi Mwenyezi Mungu ni
wangapi. Sijui kama mnaelewa Kiswahili, mwangalie mdomo wangu vizuri, ni wangapi?
mdomo wangu vizuri, wakuja mtujibu hapa.
Kama hakuna hiyo
Njooni kanisani mbatizwe. Wengine hapa ni wazee wa kanisa. Mwalimu wangu
Kabisa.
10:16 kitabu cha Yeremia.
10:16 Yeremia. 10:16 Yeremia
Na ndio naona kamera inazidi kusonga mbali, sijui edit wafanye namna gani.
inasema, mwalimu wangu, 10:16 Yeremia inasema, yeye fungu la Yakobo siye kama hawa,
Inasema yeye fungu la Yakobo, yeye fungu la Yakobo sio kama hawa.
maana ndiye aliyeviumba vitu vyote,
Huyu fungu la Yakobo ndiye aliumba vitu vyote na Israeli.
na Israeli ni kabila la urithi wake.
Nani huyo?
Israeli, Bwana
Maliza mwalimu wangu. Bwana Kwa hivyo huyu aliyeumba vitu vyote, maandiko anasema
Jina lako
Maandiko anasema ni Bwana wa majeshi. Sawa sawa mwalimu wangu.
kabisa.
Huyu Bwana nani? 13:13 kitabu cha Yohana. Huyu Bwana nani?
13:13 Yohana.
Alafu ukija hapo uniletea andiko moja, Allah subhanahu wa ta'ala amewahi umba hata virus, wacha virus amewahi umba.
Wacha hizi virus ni kidudu kadogo sana. Amewahi umba.
Maana ndani ya Qur'ani Allah hajaumba chochote.
Chochote. Na nasema hiyo tena na narudia.
Ukija hapo uniletea andiko
Allah ameumba chochote. Maana aliumba vitu vyote ni Bwana. Huyu Bwana nani? Soma.
Ninyi mwaniita mwalimu?
Bado vitabu vinatoka pale. Si ungeweka vyote pale. Soma mwalimu.
Ana revise.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Yesu akasema nini mnaniita mwalimu na Bwana?
nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Kwa hiyo Bwana kulingana na maandiko ni nani? Ni Yesu Kristo, na ndiye ameumba vitu vyote.
Yes.
Sasa kama hutaki, Yesu ndiye amekuumba.
Utake wewe sema
Utake, Yesu ndiye amekuumba. Wewe sema astaghfirullah mara 15, wewe sema vile utakavyosema, Yesu ndiye amekuumba.
Yesu ndiye amekuumba, lakini Allah ameumba nini?
Mwalimu wangu, 92:1-3 Qur'an.
92:1-3.
Muda umeisha. Muda umeisha mwalimu wangu.
Naam. Na mimi namaliza kienyeji, hata usemi salamu alaikum. Unamaliza tu hwa. Naam, nafikiri tumemaliza 15 ya kwanza, kisha tukaingia ribato ya 10 10. Sasa tunaingia katika kipindi cha maswali. Ni kipindi cha maswali. Kawaida wanaoanza ndio huwa wanaulizwa maswali, na kwa kuwa alianza Sheikh Muhammad Abdul Karim,
Kwa hivyo yeye
yeye
ndiye atakayeulizwa maswali.
Naam, yeye ndiye atakayeulizwa maswali. Kwa hivyo Wakristo huko mjiandae, mtamleta mchungaji ama mtamchukua mmoja huko ama mtampa nafasi wa huko nje aje aulize swali. Alafu Kasina, kama hata sijui umenijuajuaje jina langu, maanake sijajitangaza hata siku moja jina langu. Inaonekana Kasina unanijua kushinda unavyomjua Yesu, eh? Kasina anataka sana niende kanisani, anakuja kutupa hapa visa vya ajabu ajabu, visa vile vya vikaoni, kwenye vikao mnavijua vijiweni kule, eti mama alimuona Yesu. Nyinyi hamjamuona Yesu, wa Kristo amuone mama Muislamu Yesu, na picha mnatutolea za wazungu za kazi gani? Mngetutolea picha za Yesu mlomuona, ama mnamuuliza mama, tupe picha hiyo, tumtoe Yesu tuweke picha kwenye. Mnatuchukulia picha za Marekani kule na Uingereza, wameaki Yesu, sijui kafa, si Yesu azungumza Kiingereza, Yesu anazungumza Kiswahili, alafu unakuja unaniambia Kasina ati mama alimuona Yesu, tena una ushahidi, twende South Coast. Yaani asionekane Israeli, Yesu aonekane South Coast. Wafikapandisha tu mashetani huko hapo, mtaamua amemuona Yesu na mkakubali. Na ukakubali. Usichukuliwe na jia namba moja bana, angalau ongezea ongezea kidogo. Kwa hivyo nakaribisha kipindi cha maswali. Muuliza maswali atapewa dakika 3 za kuuliza swali, anayejibu swali atapewa dakika 5. Sasa swali la kwanza linatoka upande wa Wakristo. Kasina huko na timu yako, anayeuliza swali nani? Haya, dakika 3 eh?
Haya, na ndugu zangu, kesho kidogo mjitahidi vyombo, tumezoea vyombo vya kutoa sauti ya kutosha. Kwa hivyo swali ni very simple, kwa maana mimi ninapotokea nimezaliwa Nyanza. Kule Nyanza mimi nikizungumza lugha yangu hapa hautaielewa. Nikikwambia jinsi ninavyomuita Mungu kwa lugha yangu itakuwa ni mtihani, maana mimi natokea katika lugha inaitwa Wakuria, pale tunamuita Mungu Enokwe. Kwa hivyo nikikwambia wewe leo hii umwabudu Mungu katika jina la Enokwe, nitakuwa kidogo na kuchanganya. Maana Mwarabu aliyekuja aliwaambia mumwabudu Mungu kwa jina la Allah, lakini unapomwabudu Mungu kwa jina la Allah ni kama kukwambia wewe mwabudu Mungu kwa jina la Enokwe. Yaani yeye akakuletea lugha yake, umwabudu Mungu wake kwa lugha yake. Lakini huyo Mungu mwalimu, katika Kutoka 6 mstari wa kwanza ama wa pili, huyo ndio Mungu tunayemwabudu, Mungu wa Isaka, huyo ndio tunayemwabudu sisi. Sasa Mungu wa Qur'ani tunamtaka ajitambulishe Kwa jina lake anaitwa nani? Maana tunaposema Mungu, hata Muhindi anaabudu ng'ombe na anajua ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni sifa. Hata leo hii naweza nikainua hiki kitu ukasema huyu ni Mungu, hauna uwezo wa kunipinga mimi, maana nimekiinua hiki, mimi ninajua ninavyokiabudu. Kwa hiyo siwezi nikakulazimisha ukaniambia huyu ndio Mungu. Tunaye Mungu mmoja ambaye tutamtafuta jina lake. Soma hiyo andiko.
Inasema 6:1-2 Kutoka inasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyotenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Ndio. Inasemaje? Bwana akamwambia Musa, Ndio.
Kisha Mungu akasema na Musa,
Mungu akasema na Musa, akamwambiaje?
akamwambia, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Abrahamu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Mimi ni Bwana, na Yakobo Kama Mungu Mwenyezi. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu sisi, Mungu wa Waislamu. Tuachane na jina la Allah, maana Allah ni kama kusema Mungu, na Muhindi akikuja hapo yeye anaabudu ng'ombe atasema Mungu. Tunataka tumtafute Mungu kwa jina lake, ajitambulishe hapa leo. Mimi kwanza nachagua jina kabisa kabisa, ndugu yangu. Kwanza mwalimu amefanya vizuri. Mimi nilipofika pale hakunijua, alikuja akaniuliza jina ndio akanijua. Kwa hivyo huyo Allah ndio tumjue, tuambieni jina lake. Asanteni. Tena nachagua jina kabisa, mimi nitaitwa Muhammad. Twende msikitini wote.
Naam. Nafikiri umesikia tena, amechukua muda vizuri na akaweka kila kitu shwari kabisa. Mkuli huyo ana hasira hao. Sheikh Muhammad, hebu mjibu asije akatupandishia hasira. Manake wacha tu. Haya.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza aliyetoka afadhali, lakini aliyekuja potelea mbali. Huyo anaruka matope, anaruka maji, anakanyaga matope. Oh, tunataka jina la Mwenyezi Mungu. Sasa kwanza wacha niwaende chuoni. Hebu nisomee Qurani 7:180 Al-Karim. Hebu msomee kwanza hiyo.
Yaani ameakanyaga.
Ameakanyaga.
Nasema na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri.
Na Mwenyezi Mungu Kwanza Qur'ani inasema na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Ana majina mazuri mazuri. Endelea.
Muombeni kwayo.
Muombeni kwayo. Yaani ukiona tunaomba kwa hayo, hayo tunayoombea ni tunaomba kwa yale majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye anataka jina la Mwenyezi Mungu. Hebu nisomee Qur'ani 17:110. Tunaambiwa tuombe kwa hayo majina ya Mwenyezi Mungu. Hayo jina la Mwenyezi Mungu kama ni
17:110 Qur'ani niko hapo mwalimu. Inasema sema 17:110 Qur'ani inasema sema muombeni Mwenyezi Mungu.
Sema sema Kule tumeambiwa Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Tena tukaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hayo majina. Sasa sikiliza hiyo aya.
Muombeni Mwenyezi Mungu
Tunaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu
kwa jina la Allah.
Unaona, kwa jina la sasa tatizo lake, wasiwasi wake na kwamba Allah maana yake tayari ni Mwenyezi Mungu.
Yaani muombeni Mungu kwa jina la Mungu.
Kwa hiyo kwa yeye sio jina la Mungu hilo. Sasa endelea tena aya.
Inaendelea ikisema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Maliza.
Au muombeni kwa jina la Rahman.
Kwa jina la Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu ana majina, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam. Yote haya ni majina ya Mwenyezi Mungu na yako na sifa nzuri nzuri, yote haya. Leo na kibano hapa. Leo umesema Yesu ni Mungu. Hapa kuna kibano kinakuja kwa sababu nyinyi mnasema Yesu ni Mungu na huyo Yesu wenu alikuwa tumboni kwa Mariamu miezi 9. Mariamu mwenyewe alikuwa anaabudu nani wakati Yesu yuko tumboni? Hapa leo na kibano sikuachi. Fanya mchezo wewe.
Alikuwa akisema baba yetu aliye tumboni.
Hapa leo na kibano hapa. Nyinyi mnadai ya kwamba Yesu ni Mungu, kibano mnacho na mnadai kwa imani yenu ya kwamba Yesu alikufa msalabani akakaa kaburini siku 3. Wakati Mungu wenu yuko kaburini siku 3 amekufa, wanadamu walikuwa wanaabudu nani? Fanya mchezo wewe. Kwa Kristo niangalie ndio mie hapa.
Hao watafuta mwalimu
Hapa mpaka tusafishe mazingira. Mwenyezi Mungu wa kweli ni nani? Ni Allah. Nimesema tena, mseme Allah. Allah sio Mungu huyo kabisa. Allah ni kitu kingine.
Ni Allah, ima Allah ama Yesu. Yesu tunamweka chini, yeye ni nabii wa Mungu, sio Mungu.
Na hakuna inshallah, insha Allah.
Kwa hivyo na hakuna shala, hakuna hiyo.
Tatizo shule.
Tatizo shule kasome, na ukisoma lazima ukae madrasa, ukae chini uchapwe, usipojua unapigwa fimbo kikoto. Na ndio maana kusoma Biblia pia Yesu alikuwa anajua kusoma kikoto, kusoma Biblia anajua.
Alikuwa shehe kwani?
4:43 Luka.
Hiyo inaitwa
Fanya mchezo kufanya Yesu kwa Mungu. Sikiliza na Biblia yako hiyo.
4:43 Luka.
Yesu anakukataa.
Yesu alikuwa shehe.
Yesu anakukataa, Yesu anakukimbia, anakwambia wewe acha kuchanganyikiwa, mimi si Mungu wewe. 4:43 Luka.
Luka 4:43, mwalimu wangu niko karibu sana, niko barabara. Luka 4:43.
Dakika moja Haya sawa basi. Hizo dakika moja zinatosha kumtoa kufunika kaburi la Ukristo leo. Zinatosha. 4:43 Luka.
4:43.
Luka.
Si 44.
Nenda 43, anzia 43.
Nishapita basi huko. Nilidhani umenisamehe.
Luka 43.
Nimefika sawa, hakuna shida. Luka 4:43 inasema
Inasemaje?
akawaambia,
Sikilizeni, Yesu anawaruka, huyu anasema Mungu huyo hapa. Waliomwona Yesu wanasema Yesu ni nabii. Huyu ambaye hakumwona Yesu hapa anatangaza kwa sisi Yesu ni Mungu. Anasikiliza Biblia yangu.
imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu
Yesu anasema imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu anasema anafaa kuhubiri habari za Mungu. Endelea.
katika mji mwingine pia, maana nilitumwa,
Katika miji mingine pia maana nini?
maana nilitumwa kwa sababu hiyo.
Sasa Yesu katumwa. Nyinyi vipi nyinyi? Huyu wapi? Wapi huyu sasa hivi? Yesu anasema mimi nilitumwa. Sasa kachanganyikiwa, anasema yeye ndiye Mungu mwenyewe. Hapa leo na kibano. Kama mnadai Yesu Mungu, Mariamu kambeba Yesu miezi 9 tumboni. Mariamu mwenyewe alikuwa anaabudu nani? Wewe una kibano leo. Mwenyekiti kwako.
Naam, nafikiri mmesikia hizo habari Bwana Kasina na nani huyo bwana kutoka huko Nyanza huko karibu Kuria huko. Nafikiri kipindi cha maswali kitaingia upande wenu, kwa hivyo mimi sitaongeza lingine upande wetu hapa, dakika 3 za kuuliza swali.
Si kuna kusherehesha kama nimejibiwa ama bado.
Kwa hivyo mimi sisemi sana hapo, maanake nikisema sana wakati nafikiri mwalimu, wakati Mungu alikuwa tumboni alikuwa anasema baba yetu uliye tumboni, wakati alikuwa kaburini anasema baba yetu uliye kaburini. Naam.
Waalaikum salaam.
Anakuja anasema nataka kusilimu labda, lakini usishtuke, usibabaike. Na kwa hivyo maswali kama atakuwa hajaridhika tu anaomba kwamba apewe dakika 2 aseme nimeridhika, sijaridhika, mali swali limejibiwa ama halijajibiwa. Nimemweleza kwamba atakayekuja kujibu swali upande wa Kristo ndio ataingia pale pale, alafu na kama ni kuchomoka. Ndio maana kujibiwa swali unapewa dakika 5 katika kujibiwa, kuuliza swali ni dakika 3. Kwa hivyo Sheikh Muhammad, uliza swali lako.
Kishi tena basi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nisomee kwanza 33 33 Ayubu. 33 33. Sasa wewe chagua msomaji. Ima 38:3 Ayubu ama 33 33 Ayubu, chagua wewe. Yote sawa hiyo. Angalia moja wapo. Ayubu.
Kitabu ni
Cha Ayubu. Nenda nipachike swali. Huyu atajua huyu. Atajua.
kitabu cha Ayubu.
Kitabu cha Ayubu.
Sawa, nimepata.
Tutamsilimisha inshallah.
Amesema nataka kusilimu.
Nisomea Ayubu 33 33. Anzia 32 33 32 Ayubu.
Kitabu cha Ayubu 33:32. Aya nimeiona.
Umeiona?
33:32 Ayubu, niko hapa. Inasema
Inasemaje?
kama una neno la kusema, kama una neno la kusema,
Biblia inasema kama una neno la kusema
nijibu nena.
nataka ujibu leo.
Kwa
Nataka kukuhesabia kuwa na haki.
Nataka mimi nikuhesabie wewe pasta kwamba wewe una haki. Endelea.
Kama sivyo unisikilize mimi.
Kama sivyo sasa itabidi baadaye ukae unisikilize mimi.
Nyamaza
Tena ukikaa unyamaze, sio unazungumza ukasahau kile nilichokisema. Endelea.
nami nitakufunza hekima.
Ukikaa ukinisikiliza nitakufunza hekima. Sasa kwanza nakupachika swali, uje umeze hiyo swali hapa. Nyinyi mnasema ya kwamba Yesu ni Mungu. 1:16 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 1:16.
Ndiyo.
Mathayo 1:16, niko hapo.
16.
Inasema 1:16 Mathayo sema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu.
Ndiyo. Biblia inasema Mariamu alimzaa Yesu. Yesu kazaliwa na Mariamu. Mariamu wakati amembeba Yesu yuko tumboni miezi 9. Pasta, njoo tuambie, Mariamu alikuwa anaabudu Mungu yupi? Aliyoko tumboni au aliyoko mbinguni? Salamu alaykum.
Swali limeenda shule
Hilo unakuja kujibu, anajibu nani huyo? Muhammad anayekuja hivi karibuni anakuja kuwa Muhammad ama anajibu Kasina? Mpe mwingine akusaidie Kasina. Okay. Mimi nilijua ni unajibu eh? Okay. Ni nyamaze. Sawa.
Mwenyekiti ana wasiwasi. Asante sana Mwalimu Omari au mwenyekiti Omari Fatea. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ni fursa nzuri tu ambayo ametupa mwalimu wangu kuweza kumdhihiri Yesu kama yanenavyo maandiko, ukuu, uweza na uungu wa kwake. Swali lake ndogo tu sana.
Sana.
Ameuliza Yesu alipokuwa tumboni mwa Mariamu, ikiwa Yesu ni Mungu tunavyosema, sisi nataka nimweke sawa.
Naam.
Hatusemi sisi Yesu ni Mungu, maandiko ndiyo yanayosema.
Lugha.
Lugha tu ieleweke, maandiko ndiyo yanayosema kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Sasa ikiwa Yesu ni Mungu, swali lake ameeleka hivi, alipokuwa tumboni mwa Mariamu, Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Naam.
Mwalimu wangu, kwa kutoielewa siri ya utauwa, maana siri ya utauwa ni kuu, Mungu kudhihirishwa katika nini?
Naam. Kabisa. Katika mwili.
Twende katika maandiko Timotheo.
Timotheo inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ndio, na bila shaka inaitwa ni siri ya utauwa, na ni kuu, si ndogo, ni kuu. Siri ya utauwa ya kufanyika nini?
Ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu Mungu alidhihirishwa katika mwili. Maandiko yanasema hiyo ni siri ya utauwa na ni kuu na si mimi kuielewa, na ndiposa inaitwa ni siri kuu ya utauwa, Mungu kudhihirishwa katika nini?
Mwili.
Mwili. Sasa basi, alikuwa Mariamu anaabudu nini wakati Yesu alikuwa tumboni?
Naam.
Na ilikuwa kwaje ndio siri hii ya utauwa Mungu adhihirishwe kama mwili? Wafilipi 2:5.
Wafilipi 2 aya ya 5 inasema, iweni na nia ile hiyo ndani yenu
Ubarikiwe. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu,
ambayo nia hiyo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo
ambaye yeye mwanzo
Mwanzo.
huyo Yesu Kristo
alikuwa yuna namna ya Mungu,
alikuwa yuna namna ya nini?
Ya Mungu,
Yesu alikuwa yuna namna ya nini?
Ya Mungu,
Hiyo swali lisiulizwe tena. Yesu alikuwa na namna ya nini?
Ya Mungu.
Lakini sio utawa twende.
Asikize anasoma naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya kuwa hana nini?
Utukufu.
Lakini utukufu alikuwa nao, alijifanya hana nini?
Alikuwa nao, Hana utukufu.
Na kwa sababu siri ya utauwa ni kuu, alijifanya kuwa hana
17
Sasa sikiliza kile Mariamu alichokuwa anaomba.
Inasema ataelewa tu.
Ndio.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Na sasa Baba, Yesu anasema,
Anaomba Mwenyezi Mungu anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na nini?
nawe Kwa utukufu ule niliyokuwa pamoja nawe
Kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja kabla
nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Bwana asifiwe.
Yesu alikuwa na utukufu pamoja na Mungu kabla ya ulimwengu kuwako, na kujifanya kwake kuwa hana utukufu ni kwa ajili yetu sisi sote
tukaweze kupata ukombozi katika yeye.
Na ndiposa alipojifanya kuwa hana utukufu alipokuwa ndani ya tumbo la mamaye,
Kama hana utukufu, Mariamu alikuwa anamwomba nani?
Tano, umemaliza.
Mungu mwenyewe. Na sasa Baba, ubarikiwe.
Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante. Umetujalia nafasi, pumzi ya uhai bure kuweza kuwepo viwanjani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumeweza kufungua maandiko na kufundisha yaliyo mapenzi yako, na tuna imani kwamba wengi wameweza kupokea neno hili na wengi wanazidi kufanya uamuzi katika maisha yao. Tunakuomba Bwana, jioni ya leo tunapotawanyika, ukuwe pamoja na kila mmoja wao, yeyote ambaye ako na dukuduku katika imani ambayo iko ndani yake, tunakuomba Kristo ukajili kumjazia aweze kukubali kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kwa njia ya kipekee namkabidhi mwenyekiti wa mkutano mikononi mwako, Bwana Omar Fatea. Umkumbuke kwa njia ya kipekee Kristo, ili utakaporejesha ufalme wako awe pale akisherehekea akisema, huyu ndio Bwana tuliokuwa tunamsubiri. Ninamkabidhi mikononi mwako, mpe hekima ya kuendesha mkutano huu, na pale mwisho mwisho tunakuomba Kristo, itakuwa ni vema tutakapomwona akizaliwa mara ya pili akibatizwa ndani ya maji mengi. Pamoja na wazee wa msikiti wako hapa, tunakuomba Mungu wajalie wakuu wa church elder, wazee wa kanisa, tunaona wako hapa. Bwana akuwa pamoja na kila mmoja wao. Tusaidie tutakapokutana siku ya kesho, wacha mapenzi yako yatendeke. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen. Hiyo ombi ni muhimu sana. Kwa hiyo ameenda wapi? Mada ya kesho.